Nini umepigana? Nilikwambia kabisa kuwa ishi na watu vizuri. Kesho yetu hatuijui, kesho ni sawa na fumbo. Jitahidi kuishi na watu vizuri.
Yaani mume wangu unamtetea yule binti kwa sababu humjui na hujui chanzo nini mpaka nimempiga, ni haki yake.
Mke wangu, yule dada hana shida. Yule ni mstaarabu, anaishi na watu vizuri. Ila tatizo lako wewe ni kama matumla. Muda wote unataka kupigana na watu uoneshe ubabe wako.
Kwa hiyo mimi ni mkorofi. Yaani matatizo yako wewe mimi bado nayabeba, lakini mimi naonekana mkorofi, si ndio? Wewe ndio chanzo mume wangu haya yote matatizo yanayoendelea. Mimi nipigane bila sababu, mimi chizi.
Chanzo ni mimi?
Ndio, ni wewe.
Mimi nimefanya nini?
Yule dada unayemtetea unasema kwamba ni mstaarabu, anatangaza mtaa mzima kwa mimi ni kikojozi. Mimi sijui nina fistula, kila siku natoa magodoro nje naanika. Mimi ni kikojozi. Alafu unakaa unamtetea. Bado nikisema naonekana wao matumla, nikisema naonekana wao mkorofi. Nikisema kwanza, kwa nini unamtetea yule dada?
Yaani huyu dada ndio kaenda kuzungumza hiyo.
Endelea kumtetea. Si unamtetea? Mimi si naonekana mkorofi, mimi si naonekana bondia. Sijui matumla, endelea.
Mke wangu, sio kuwa unampakazia wewe dada watu.
Yaani matatizo yako wewe mimi bado nayabeba, lakini mimi naonekana mkorofi, si ndio? Kwa hiyo hizi taarifa kwamba zinasambaa mtaa mzima mimi kikojozi, wewe umefurahi, si ndio?
Sasa sikia mke wangu. Basi mimi nilikuwa sijui chochote. Nisamee mimi. Unaelewa? Nisamee mimi mke wangu. Unajua hizi taarifa kikweli sio nzuri. Nisamee mke wangu.
Oh, eti mimi mkorofi, oh, eti mimi sijui hivi. Yote kwa sababu yako wewe, afu unakuja tu unakuja na ningemvunja. Yaani ningemvunja leo ningelala Segerea. Nimechoka. Alafu tu ni umjui tu. Eti wewe dada mstaarabu, ana ustaarabu gani? Kipi hasa? Ndio mnavyoanzaga hivyo hivyo.
Basi sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa. Leo nataka ule nini usiku?
Sijisikii.
Mke wangu. My chochoricho. My chocolate.
Sitaki.
Usinifanyie hivyo. My chuchuchu. Nataka nijue leo unataka kula nini usiku. Niambie basi, unataka ule nini?
Unajua kabisa mimi unanikera, alafu unasema.
Niambie basi.
Kanunue sekela.
Sekela. Sekela, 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 au sio? Basi mke wangu, wewe andaa vitu vyako, mimi nakuletea sekela. Si ndio? Cheka basi kidogo. Nikakununulia sekela eh?
Hapo unapiga makusudi tu.
Usijali mke wangu. Si unajua ndege wafananao lazima watue sehemu moja, au sio? Lakini weka mazingira sawa basi.
Sawa mume wangu, haina shida, lakini siku nyingine usilaumu kabla hujajua tatizo ni nini.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa.
Love you.
Pole pole kitambaa hicho. Pole pole.
Ndiyo mke wangu.
Pole pole. Baby, pole pole bwana, unaniumiza.
Tulia basi. Mimi si ndo naye kukanda. Pole pole pole. Pole pole pole.
Baby, unaniumiza.
Sasa utapona kweli baby? Utapona mke wangu?
Wewe unakanda kwa nguvu. Yaani sijui upoje.
Melissa na Joro ni majirani wema sana kwetu. Sasa najaribu kujiuliza wewe na Melissa ni nini ambacho kimesababisha nyinyi mpaka mkagombana?
Kamuulize mwenyewe, mimi sijui sababu paka yeye akanivamia. Huenda akawa ananionea wivu.
Akuonea wivu?
Mume wangu, Melissa anamwangaliaga sana anavyokutazama kwa jicho la tamaa. Huenda akawa anakupenda.
Mimi ninachokiamini, Melissa ni mwanamke anayejiheshimu na anajitambua na anatambua nini thamani ya mwanamke.
Mume wangu, kwa hiyo umemaanisha nini? Unamaanisha mimi sina akili, Melissa ana akili kunizidi mimi. Ndio maana unasema kwamba anajiheshimu na ana akili pia, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Navyomaanisha kwamba Melissa anajitambua kwa sababu ni namna gani anavyoishi yeye na mume wake. Mimi na Joro ni marafiki wa muda mrefu. Na mimi Na Joro tunatambuana, ina maana kuna vitu ambavyo anavyonisimulia mimi ninavyovijua kupitia yeye, na yeye namsimulia vitu ambavyo ninavyovijua mimi kupitia mimi mwenyewe.
Mimi naona mnavyoangaliana kwa husuda na kutamaniana. Kwa hiyo nenda kamuoe yeye mkaoane ili mkapate vistula, mkaambukizane vistula.
Umejuaje kama ana fistula?
Sikia siku naona anatoa mikojo. Anatoa godoro limejaa mikojo.
Ya nini?
Ni Pampers.
Sasa Pampers ya nini hapa?
Mume wangu, hii nimenunua kwa ajili ya kuzuia ile tatizo letu la mikojo. Nimechoka kuondoa godoro. Nione basi huruma.
Mke wangu, ni nini unamaanisha? Yaani leo hii kweli umenunua Pampers kwa ajili yangu mimi?
Mume wangu, hii Pampers kwa ajili yako. Hii itazuia mkojo mpaka asubuhi. Nimechoka kuondoa magodoro. Hebu nionee huruma. Ya naomba tu vae.
Kwa umenichoka kiasi hiki. Leo hii mke wangu uko tayari mimi nivae Pampers kweli?
Tena size kubwa nimekosa. Vaa hii, chukua na chupi, valia juu.
Sasa mke wangu, acha kama umechoka kutoa magodoro. Leo hii mimi kabisa mtoto wa kiume, mumeo. Mke wangu, sawa. Haya ni matatizo yangu, lakini ukiachana na matatizo, mimi ni mumeo kabisa wa ndoa.
Sasa mume wangu tutafanya nini? Mimi najaribu kuzuia tatizo, bado tena naona tena mimi nafanya makosa.
Mke wangu, jaribu kuwa na huruma. Nione huruma basi mumeo. Leo hii kweli navaa Pampers kama mtoto. Mimi inaonekana kabisa mtu akija hapa kesho eti unatupa Pampers, hatujazaa mtoto ndani. Mtoto nani? Mimi. Mimi unitendei haki mke wangu.
Haki hiyo unataka ni ipi? Ya mimi kuzalilika huko nje kuwa kila siku naondoa magodoro? Hebu nionee huruma mume wangu basi, hata siku moja moja kufua mashuka nao mikono yangu imechoka. Chukua basi kavae, kwa nini tunabishana?
Mke wangu. Mke wangu, kuwa na huruma.
Tena naomba chukua hii Pampers. Kuna chupi pale, valia, maana saizi yako nimekosa.
Kwa nivae Pampers na chupi juu.
Shika.
Nataka mali yangu.
He?
Kwani hutaki nikuguse?
Sihitaji mapenzi ya kinafiki. Moyo wako hapo ulipo unamwaza mke wa rafiki yako. Yesu unamwona ana akili kunishinda mimi, si ndio?
Hayo yote yanatokea wapi? Kila kitu mimi nishakueleza kwamba yule ni mke wa rafiki yangu. Na isitoshe mume wake mimi naye tunaheshimiana. Kosa langu ni lipi? Kuweza kumsifia, kumuelekeza vitu ambavyo ninavyoviona kutoka kwake.
Yaani hapa nilipo baba, mudi yote imeshakata, hupati chochote.
Mke wangu, nipe haki yangu. Mimi sijakuoa kama mapambo. Nipe haki yangu tafadhali.
Sitaki. Kadai kwa huyo unamhitaji nyazi.
Mke wangu, nipe haki yangu.
Sitaki. Kunielewa mimi mpaka wewe ujielewe. Huyo unayemuona jinyazi wako ni mlembo kikojozi. Yeye kila siku asubuhi kuanika godoro la mikojo pale nje. Sasa sikia, sikupi chochote baba.
Kwani mke wangu wewe umekuwaje? Mbona umekuwa na mapenzi ya kinyonga? Umekuwa na mapenzi ya maigizo kabisa mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hupati chochote.
Nisikilize mke wangu. Kunakoelekea huku mimi na wewe, mimi atanishinda, nitanao. Lakini leo utake, usitake utanipa haki yangu.
Wewe baba vipi? Wewe nitapiga kelele niseme unanibaka.
Nakubaka mimi si mmeo. Mimi si mmeo. Nakubakaje? Yeah, okay. Ina maana mali zangu mlikula bure, si ndio eh? Mali zangu mlikula bure.
Vipi wewe? Wewe vipi? Ah! Melissa. Melissa. Usinianguke. Shoga yangu, nimetoka kwa bako la taka nimeona Pampers, ndio umetoka kutoka Pampers. Yaani zinanuka kama choo cha siti.
Hivyo mwanamke utaacha lini kunifatafata? Mbona ya kwako yasemi kutu ya wenzio? Haya nishakojoa mimi nimeenda kutupa, inakuuma nini?
Yaani umejua kunifurahisha.
Ule ushauri niliokupa kutumia Pampers umeuchukua. Basi shoga yangu tutapumzika kuona hilo godoro lenu la mikojo hapa nje.
Yaani msichana ni mbea wewe.
Kwani hujui? Mimi umbea ndo napenda mwenzio. Yaani napenda kufuatilia umbea na kuwafuatilia hadi kula nasahau shoga yangu.
Hivi unafikiri wewe una ya kwako? Mwili mkubwa akili una. Sasa nenda mtaani kawaambie pia na wewe unanuka mdomo. Unanuka mdomo kama choo, ila wenzio tu wanashindwa kukuambia. Sasa mimi ndo nakupa ujumbe wako.
Hivi wewe kibibi, mimi kunuka mdomo wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Kumbe ya kwako anakuuma ila ya wenzio nashikia bango, si ndio? Nenda katangaze na wewe leo mtaani kwamba unanuka mdomo, habari mpya.
Kwani mimi kunuka mdomo wewe inakuhusu nini?
Kumbe kwako vinakuuma ila wenzio
Ah, bwana wewe, achana na mimi.
Mwili mkubwa akili una.
Ndugu yangu, mzigo ndo huu hapa.
Eh bwana wewe. Mimi nikajua mambo ni mzaa mzaa, kumbe ni uhakika.
Ya, mimi namaanisha anachokizungumza hapo sasa ushindwe wewe kuto kuzingatia dozi.
Eh bwana, ni hatari sana. Sasa matumizi yake ikoje?
Kwa namna ambavyo mimi nimepewa, nimeambiwa kwamba uzingatie dozi.
Ndio.
Kunywa mara ngapi? Mara mbili kwa siku. Asubuhi na jioni.
Ndugu yangu, lakini una uhakika nikitumia hii mambo yanakuwa vizuri?
100% kaka. Hiyo 100% kwa sababu mpaka mtu anachukua mitishamba anakutengenezea kitu cha uhakika, na maana ana uhakika nacho. Na jinsi ya kutumia hii inabidi upate kikombe kidogo cha plastiki.
Ndio.
Kwenye kile kikombe kidogo cha plastiki na maana unakuwa unapima nusu. Unywe ndani ya siku 7, tatizo lako lote ni kwisha.
Kwa hiyo nikitumia ndani ya siku 7 kila kitu kinaisha. Au sio?
Imeisha kabisa. Imekwisha kabisa.
Bwana ndugu yangu utakuwa umenisaidia sana. Maana naamini kabisa hata mke wangu atakuwa anafurahia.
We.
Kwa sababu hili tatizo linanitesa kaka.
Ni 100% kaka, hilo limeisha. Sema jingine. Hapo ine Imeisha.
Au sio? Kaka, Umeua sana.
Uhakika. Uhakika.
Uhakika au sio?
Ama no.
Basi jihifadhi huku huku.
Sasa inabidi uzingatie dozi vizuri bwana.
Haina shida Imeisha hiyo.
Sio kati yangu Ah, sawa.
Hii ndio tatizo, lazima nipambane.
Hamna noma.
Choricho. Niambie basi unataka ule nini mke?
Sorry. Hiyo machuchuchu ndo mbalimbali hata kumshika mtu shavu kusema tabasamu.
Haya,
anaweza sikushike sawa, shavu anaweza kushika mkono.
Na mkono jamani, shavu kama vile unacheza doli.
Haya sawa. Anapenda nimshike tena.
Ha.
Stand by, serious and action.
Haya basi mke wangu, niambie leo usiku unataka ule nini?
Sitaki.
Basi sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa. Leo nataka ule nini usiku?
Sitaki.
Mke wangu, my chochoricho, my chocolate.
Yeah. Yaani wewe paka unielewe mimi, lazima ujielewe kwanza wewe. Yaani huyo unayemuita mrembo kikojozi kila siku.
Huyo unayemuona genius ni mrembo kikojozi wako, atakupa nini huyo? Hana lolote. Yaani weke vizuri. Twende, good go. Action.
Sasa sikia, si unielewi? Yaani utanielewa mimi mpaka ujielewe wewe. Huyo unayemuona ni mrembo.
Unielewa mimi mpaka wewe ujielewe. Twende action.
Kunielewa mimi mpaka wewe ujielewe. Nenda kwa ujinazi wako akakupe hiyo haki ya ndoa.
Mke wangu, naona kabisa. Sorry, kuna neno naomba nipitie neno la mwisho hapo. Nipite katika theme. Mengine nitaongeza. Tulete maigizo. Okay, sawa. Hapo inayofuata chini.
Kwani siku hizi umekuwaje?
Nipe haki yangu, nipe haki yangu.
Ya nini?
Ni Pampers.
Pause, anza kwanza kuangalia chama. Niangalie kwanza. Alafu muangalie mke wako, afu angalie tena kumuulize ya nini.
Asanteni madirekta zangu.
Stand by, serious and action.